Anazo yeye huko kwenye mziki. Naitwa Doreen Mrema, ni Operation Manager wa RASKAZONE Trader, wakala mkuu wa Tigo Pesa Unguja na Pemba. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutupa kibali kwanza cha kuamka salama na kuweza kulifanikisha jambo ambalo tulikuwa tumelipanga kuja hapa Mnazi Mmoja kuweza kufanya usafi katika hiyo hospitali na kuweza kutoa kidogo ambacho tumejaliwa, ambao tumetoa pampers pamoja na pedi katika matineti, na kusudio letu ni kuweza kurejesha chochote ambacho tunakipata kukirejesha kwenye jamii, na tumeona hii ndo sehemu sahihi, maanake kuna wamama na watoto ambao tunaweza tukawapatia hichi kidogo. Tuna mpango wa endelevu hata kama tukija kutimiza miaka mingine 61 na kuendelea. Kwa hiyo itakuwa ni uendelevu, maanake tunafanya social activity. Mara nyingi tulikuwa tushirikishi vyombo vya habari, lakini kwa sasa hivi tutakuwa ni mwendelezo. Kila baada ya muda fulani tutakuwa tunafanya, maanake tuna timu ya mpira ya Raskazone FC. Kwa hiyo tutakuwa tunajumuika sehemu tofauti tofauti ambazo tutaona sisi zina uhitaji wa wao kupatiwa kile ambacho tumekitafuta kwa mwaka mzima au kwa miezi kadhaa kurudisha katika jamii. Wito wangu kwa mashirika mengine, jamani, hii ni hospitali, kuna watu wanakuja hapa, wengine ni wagonjwa, hawana mahitaji kama hizo pad, hawana mahitaji kama hizo pampers. Kwa hiyo mashirika tofauti tofauti ambao mnafanya kazi kwa mwaka, miezi, mnaweza mkarejesha kwa jamii kupitia mahospitali, na vile vile sio mpaka mwache hizi kampuni ambazo zimeajiriwa kufanya usafi, hata nyie mnaweza mkajumuika nasi kuja kufanya usafi, mkajitolea, mkaja kufanya usafi, mazingira yetu ya hospitali yote yakaonekana kuwa safi.
Kwa jina naitwa Neema Machano Osman, ni katibu wa kamati ya soka la wanawake Zanzibar. Tumekuja hapa Mnazi Mmoja pamoja na Raskazone kwenye swala la usafi, na vile vile tumekuja kutoa na msaada katika wodi ya watoto na wodi ya wazazi. Wodi ya wazazi na watoto sisi tunaweka ni ngumu zaidi kuliko wodi zingine, kutokana na unawapo wengine hawajiwezi. Kuna mmoja anakuja kujifungua lakini hana kitu chochote, hana kifaa chochote. Kwa hiyo tukaona umuhimu kuja kuwasaidia ili wapate mahitaji na wao maalum. Wito wangu mimi kwa watu wengine, tusio kama sisi tu, kwa sababu ni Raskazone wamesajili, wamekuja moja kwa moja huku kuja kutudhamini soka la wanawake, na wakaona ni lazima tuje kufanya haya mahitaji maalum. Sasa tulikuwa tunaomba na wengine, kuna umuhimu na kuna haja ya kuja kusaidia katika hospitali hii ya Mnazi Mmoja, katika hodi hizi zingine za wazazi, na kuna nyingine hizi tuseme kwamba za watu walemavu vile vile wanahitaji msaada maalum. Kwa hiyo tunaomba mjitokeze vile vile, kwa sababu na sisi tulivyofika hapa tumeona kwamba kuna mahitaji yanatakiwa na ni mengi, lakini sasa kwa sisi tulivyofika hatuwezi kutoa kwa wote, tunatoa baadhi ili siku nyingine tunaweza kuendelea kama kawaida.
Naitwa Lulu Kombo Haji, natokea KMK, ni msimamizi wa usafi Mnazi Mmoja. Nimewapokea vijana kutoka kikundi na wanamichezo kwa kuja kufanya usafi, tuko pamoja. Tumefurahika sana kwa hichi kilichotokea leo. Tunaomba kama kuna taasisi, vijana kwa kujitolea kuja kujumuika, kuja kufanya usafi katika hospitali yetu ya Mnazi Mmoja, karibuni sana. Usafi ni wetu sote, na hasa katika hospitali yetu hii ya Mnazi Mmoja inatakiwa ifanyiwe usafi na watu wote. Tunaenda na sherehe za Mapinduzi kutokana na miaka 60 ya Mapinduzi inaendelea. Kwa hiyo tunaomba vijana, kamati tushirikiane kwa kuja kutunga mkono kwa kuja kuendeleza ile swala letu la usafi hospitali yetu kuu ya Mnazi Mmoja. Naomba wao wananchi wajitolee kama walivyojitolea kampuni ya Raskazone Traders walivyojitolea kwa kuja kufanya usafi. Tunaomba na mashirika mengine kama taasisi zije kuungana nasi kwa ajili ya usafi, au kama kuna misaada, kuna watu wanahitaji misaada hapa, wanakuja hawana watu, wanakuja hawana vifaa. Kwa hiyo wakitokea sisi tutafurahika sana na tutapokea, tuko pamoja nao. Na wodi kama ya kina mama inahitaji msaada wa nguvu za hali ya juu. Yaani kuna wodi ambazo zinahitaji msaada wa watu kujitolea, wao wenyewe binafsi wajitolee kama watoaji wa misaada.